Ukiona taasisi haina certificate ama haijakuonyesha certificate, kuwa makini na hilo, kuwa mwangalifu na hilo. Na utaratibu, taasisi zote zina akaunti benki. Utaratibu wa malipo yote yanafanyika benki. Ukiona mtu anataka umpelekee pesa mkononi, kuwa makini na hilo. Lakini pia niwaelekeze namna ya ufuatiliaji. Tanzania Hajj Mission ambao ni wasimamizi wa taratibu zote za hija wapo na ofisi yao ipo GSM ghorofa la 6. Ukifika kwenye ofisi ya Hajj Mission waulize viongozi wetu ambao ni Sheikh Musa Hemedi na Sheikh Tahir. Ukifika waulize, je, nataka kulipia taasisi hii, hii taasisi inasafirisha? Uhakika wote utaupata pale, kwa sababu hata kuwa na akaunti si kigezo. Watu wana taasisi za mfukoni na wana akaunti zao. Kuepuka swala la kutapeliwa, kuwa makini na hayo ambayo tunakueleza. Lakini kingine, hakikisha kwamba unafuatilia kwa kina. Na ujumbe huu sisi kwa tunapenda uwafikie hasa watu wa vijijini, kwa sababu mtu wa kijijini akipewa akaunti namba maskini anaingiza pesa, siku ya siku hamjui hata kiongozi wake, anatoka kijijini siku ya safari na ihram zake, akifika airport hana tiketi, hana visa, imekuwa ni kilio, watu wanarudi.
Imetokea mara kadhaa mtu kavaa mswali wake anafanya tawafu, kuna mtu kaikanyaga ile ihramu yake ikavuka. Kwa hiyo ndio maana tunatahadharisha hizi ihramu tuzifunge vizuri, tusizifunge mpaka zinaburuta chini, kwa sababu upo uwezekano mtu akiikanyaga tu ile ihramu yako ikavuka. Hakikisheni umeimarisha vazi lako la shuka vizuri, hasa shuka unayefunga chini, isije ikakudondoka shuka hiyo uko katikati ya tawafu, itakuwa vigumu sana. Unaogopa kuiokota shuka yako kwa sababu umma ulioko pale inawezekana ukakudondosha chini na ikawa sababu ya matatizo au sababu ya kifo chako. Wale ambao hawajazoea kujifunika au kuvaa shuka peke yake, na kama tunavyojua sheria inataka uwe na shuka peke yake, mwana kagala, mwana kagala bila ya kitu kingine chochote ndani. Kwa hivyo shuka hiyo bwana ni muhimu sana. Sio tu ni muhimu kwa sababu ukiitoa maana yake utakuwa aura, utakuwa uko tupu na ibada yako haitakubaliwa, kwa sababu watu ambao hawajavaa nguo ibada yao haijakubaliwa. Lakini pia kwako litakuwa ni tatizo kubwa sana.
Tunapokuwa pale ndani ya haramu tunatekeleza ibada, unaweza ukaona kuna vitu watu wanavifanya ukahisi ndio ibada, lakini vile vitu si ibada. Unaweza ukawakuta wanaume wamechukua kofia, wamechukua vilemba, mtu anakwenda kusugua kwenye Alkaba huku analia. Kwa hiyo unamkuta mwingine anatamani na yeye akafanye vile, anahisi ndio ibada, anahisi kile kilemba kikitoka pale ndio kina baraka zote, anahisi yani inakuwa ni mtihani kwa kweli. Hiyo ni changamoto ambayo tunawahimiza mahujaji wetu wafate maelekezo ya viongozi kwamba hii ibada inatekelezwa hivi. Iliwahi kutokea, nilikwenda kutekeleza ibada ya Umra, nikaona kuna bwana mmoja kaingia pale haramu, alikuwa na kipande cha chuma, akaenda pale kwenye nguzo ambayo tukipita tunasoma dua pale, Rabbana atina fi dunya hasana wa fi. Yule bwana alikuwa maeneo yale na kile kichuma akawa anagonga kwenye pembe ya Alkaba. Askari walimshika na alikuwa akavaa ihramu, walitokea askari kama watano na walimshika, zile shuka zake zinamfunguka zinamvuka, wamemshika wanamtoa nje na kuweza kwenda kufanyiwa taratibu za kisheria. Sasa kila kinachofanywa pale, yani ukiona watu wanafanya basi sio kama ni ibada. Kuna watu wanatoka katika nchi zao hawapati mafunzo yoyote ya utekelezaji wa ibada. Mtu anakwenda pale, akifika pale ndio anaanza kujifunza pale.
Yuko mmoja wa mahujaji wetu tuliokwenda nao aliwahi kupotea na kukaa msikitini mle siku tatu. Kila akienda mlango huu anauona unafanana na mlango mwingine, lakini anapotokea anaona sipo, anarudi tena ndani. Mpaka tulipokuja kumpata siku ya tatu, tunamuuliza vipi, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa humu humu msikitini, kila nikiangalia watu wote wanafanana. Na kwa sababu watu wote baadhi yao wamevaa ihram na yeye alikuwa kwenye ihram, hajui mwenzake yuko wapi. Kwa maana hiyo ni kwamba tulipomuuliza, hahe, ulikuwa unakula nini? Asema alhamdulillah, nilikuwa ninakunywa maji na nalala. Kwa hiyo tunawahusia ndugu zangu kwamba tujaribu kufuata maelekezo ya viongozi wetu, wakituelekeza tufanye hivi tufanye hivyo hivyo walivyotuelekeza, ili kukwepa na kuacha tatizo la kupotea.
Na ukipotea unawapa kazi kubwa sana viongozi ambao wamekuongoza, ni lazima wakutafute mpaka upatikane.
Ibada hii ya hija ni ibada ambayo ni nzito, lakini ni ibada ambayo inahitaji maandalizi ya kina, inahitaji maandalizi ya mali na inahitaji maandalizi ya afya. Nitapenda kuhusia sana upande wa kina mama katika swala zima la maandalizi. Maandalizi ya kiafya kwa kina mama kidogo inakuwaga ni changamoto, kwa sababu kina mama wengi hawapendi kufanya mazoezi na ibada hii inahitaji mwendo. Na bahati mbaya watu wanapokwenda kujiandikisha katika mataasisi huwaga hawazungumzi matatizo yanayowasumbua, kiasi ambacho baada ya kufika katika utekelezaji wa ibada viongozi wetu wanaume wanapata tabu sana kutokana na hilo. Package ya hija tunaambiwa ni dola 6,200. Zaidi ya hapo, gharama zinazobaki ambazo ni zako binafsi inabidi hujaji ujigharamie mwenyewe. Mfano, kama mama anahitaji kusukumwa na wheelchair katika ufanyaji wa ibada, basi lazima alipie gharama ambayo itamfanya yeye awezeshwe kufanyishwa ibada ya kusukumwa na wheelchair. Ile haipo ndani ya taasisi. Ile tunasema ni gharama binafsi. Pakeji yetu inakwenda kwa ndege, inakwenda kwa visa, inakwenda kwa chakula, inakwenda kwa hoteli, inakwenda kwa kuchinja, inakwenda kwa baadhi ya vifaa vya taasisi ambavyo mahujaji wanapewa. Kwa hiyo likitokea swala la mama hajiwezi kutembea, basi hilo ni gharama binafsi ambazo haziingii katika taasisi, hujaji inabidi ajigharamie kwa ajili ya kuweza kufanyishwa ibada.
Hutokea watu wakiona safu fulani ni fupi au ni ndogo, hakuna watu, hata kama ilikuwa ni ya wanawake, unaweza ukaona wanaume wamejipenyeza kwenda pale, au ikawa ni ya wanaume ukamwona mwanamke kajipenyeza pale. Likitokea jambo la namna hiyo, usipigane, usitukane, wala usifanye jambo lolote, jambo ambalo litaharibu ibada yako ya hija inshallah.
Mara nyingi kina mama tumekuwa wasusuavu kidogo, kwa sababu sijui ya ujuaji mwingi, tunashindwa kufata maelekezo ya viongozi wetu, hasa mashehe, pale wanapotutahadharisha swala zima la utembeaji na mizigo mkononi isiyopungua mitatu. Mfano, utanikuta mama nina kipochi mkononi, na mfuko mkononi, na simu mkononi, bado nina kanga nimeishika mkononi, na utaratibu wa kanga inatakiwa kila mama aivae katika mabega ili kuashiria kwamba huyu ni Mtanzania na hii ni alama ambayo inamtambulisha kuwa yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo unamkuta mama anakwenda msikitini ameshika mifuko mitatu. Na kawaida ya misikiti yote Maka na Madina hairuhusiwi kuingia na viatu ukavitupa ndani ya msikiti. Uwe na mfuko pia ambao umehifadhi viatu vyako, ukifika pale uweze kuvihifadhi vizuri. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kina mama wanapoteza baadhi ya mambo yao kwa sababu ya kutokufuata maelekezo ya viongozi. Lakini swala lingine ni swala zima la uendeshwaji wa ibada. Tunapoendeshwa kule ibada, mashehe ndio wanatusaidia katika swala zima la mwongozo. Mfano, iliwahi kutokea tunakwenda Jamarati kwenda kupiga mawe. Kina mama ambao hawajiwezi kutembea, sheria imewaruhusu wanaweza wakatupiwa na watu kwa niaba yao. Lakini kuna watu ambao wanajiona ni wabovu na hawawezi kuitekeleza ibada hiyo ya kutembea takriban kilomita 3 mpaka 4 kwa mguu kwenda Jamarati kupiga mawe. Na wakifahamishwa na mashehe, anasema nitakwenda kusimulia nini? Na mimi nimekuja hija, Jamarati sijafika. Kwa hiyo utamkuta mama analazimisha kufika Jamarati kwenda kupiga mawe, lakini afya yake hairuhusu. Matokeo yake mwendo wake na mwendo anaokwenda mahujaji mwingine ni tofauti. Inalazimika kiongozi mmoja abaki naye kwa ajili ya kumsimamia kuhakikisha kwamba anafika naye Jamarati. Mungu ajalie afike. Kashindwa kufika, inalazimika yule mama kutafutwa wheelchair kumbeba na kumrudisha sehemu husika ya Mina. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kwamba sheria inaruhusu, kuna ibada inaruhusu uwakilishi na kuna ibada hairuhusu uwakilishi. Kwa hiyo kwa kina mama pia tufate maelekezo ya viongozi. Lakini kadhalika kina baba, ili limewahi kutokea katika safari zetu, tumekwenda vizuri na watu wanaambiwa fateni viongozi. Kiongozi yuko mbele kashika bendera. Tunafika pale, baada ya kupiga mawe, kinachofanyika anatoka bila kutizama wapi anakwenda. Anakutana na grupu limemaliza kupiga mawe linaongoza Maka, asitizame nyuma viongozi wangu wako wapi, na yeye analifata lile grupu. Hapo ndio inasababisha kupotea.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu alipotea, alikwenda mpaka karibia anafika Maka, anageuka nyuma, viongozi hawaoni, akalazimika kurudi akiwa kapotea, na viongozi tunakuwa katika tensheni ya kuacha sasa kuwasimamia mahujaji wengine na kuanza kumtafuta yeye. Na upoteaji shehe wa pale Mina, Arafa, upoteaji wa pale, mtu akipotea kumpata kwake ni shughuli. Kwa hiyo mnarudi, mnakaa, mnasubiri rehema za Mungu. Mungu anajalia, kwa kuwa wanapewa maelekezo na viongozi kwamba ukiona kanga ya Watanzania ifate hiyo hiyo mpaka utakapofika katika mahema utafika.
Ndugu yangu uliojiandaa kwa ajili ya ibada ya hija, nakupa la muhimu, vitu vya muhimu vya kuzingatia. Ukifika ibada ya hija, hakikisha umetimiza jambo kwa wakati na kwa namna inavyotakiwa. Zingatia, adui wako mkubwa ni simu yako ya mkononi. Isikushughulishe simu hiyo ukajikuta umeacha mambo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya. Alhamdulillah, simu ya mkononi inatuletea taarifa nyingi nzuri na mbaya. Katika ibada ya hija, ikiwezekana simu yako iweke pembeni. Simu yako iwe tasbihi yako, simu yako iwe vidole vyako, simu yako iwe ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lugha ya hija ni kila mtu anatakiwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Huu ndio uwe uradi wako, haya ndiyo yawe mazungumzo yako. Acha kuchati, acha kufanya chochote, tumia muda wako kwa namna nzuri ili uweze kufaidika na kipindi utakachokuwa hapo.
Vyakula vya Saudia viko tofauti kidogo na vyakula ambavyo sisi tumezoea. Unaweza ukaenda kutekeleza ibada ya haji ama umra, ukafika kule usiuone ugali mpaka unarudi Tanzania. Siku za nyuma ilikuwa kwamba kuna uwezo wa taasisi kwenda na mpishi na kuweza kujipikia chakula wanachokitaka. Lakini kutokana na taarifa za mamlaka ya Saudia kuzuia swala zima la mapishi katika mahoteli kwa sababu ya kuungua kwa mahoteli, imelazimika sasa hivi swala zima la chakula liko katika mamlaka ya wahusika Wizaratul Hajj wanaosimamia ibada ya Hija. Kwa hiyo kwa taasisi zote ambazo tunatoka katika nchi yetu kuelekea Saudi Arabia, swala zima la chakula tunategemea kule. Kwa hiyo kile chakula ambacho tunachokipata kiko nje ya uwezo wetu, inalazimika mahujaji kujitahidi kula pishori, hata kama hajazoea kula pishori, inalazimika kula nyama ya mbuzi, inalazimika kula kuku wa broiler, na ndivyo vyakula ambavyo vipo vinaandaliwa kule na vinauzwa kule. Kwa hiyo hili swala lipo katika taasisi zote. Tunafanya juhudi kama Jamarati, tumejaliwa kufanya juhudi mara chache, hata kutembea na leskuka, tukachemsha magimbi, tukachemsha kiazi kidogo, lakini ni vitu vya siku chache ambavyo haviwezi kukaa ndani ya mwezi mmoja ama siku 21 ambazo tuko katika mji ule. Kwa hiyo hili nalo pia ni changamoto ambayo inatakiwa tujiandae nayo kisaikolojia. Unachoweza kula basi kile ambacho kipo utalazimika kukila kwa sababu tu hakikuzuru na kitakusaidia kupata afya ya kuweza kutekeleza ibada. Kwa hiyo swala la utekelezaji wa ibada, mfano kwenda msikitini, huwa haturuhusu mwanamama ama mwanababa kutembea mtu mmoja mmoja. Tunasema watu wanatoka kwa pamoja, na mfano tunaweka kiongozi wa chumba anahakikisha kwamba watu wa chumbani kwake wanatoka kwa pamoja. Na kuna ibada ambayo ya utekelezaji wa pamoja kwa kuongozwa na mashehe zetu. Mfano tumefika, tunatakiwa kufanya tawafu, tufanye sai katika umra na haji, yote ile inaongozwa na mashehe. Lakini kuna swala la kwenda msikitini kuswali na kurudi, lile swala tunawahimiza watembee watu wa chumba kimoja ama watembee watu kumi kumi, kuhakikisha kwamba swala la upoteaji wa watu haliwezi kupatikana.
Ibada ya hija inafanywa kwa ujuzi, si kwa namna unavyotaka wewe. Kwa hivyo tumia fursa hii kuhakikisha umejiandaa kwa ajili ya ibada ya hija, lakini pia umepata mwalimu na mwelekezaji mzuri sana atakayekuhakikishia katika siku 5 utakazozitumia katika ibada ya hija, alhamdulillah, uwe umepata mafanikio makubwa zaidi. Na ukipata siku zaidi ya 5, siku zaidi ya 5 ni siku ambazo ibada ya hija ama haijaanza, ibada ya hija imekwisha. Ndani ya hizo siku 5 inawezekana ulikwenda hija kabla ya mwezi 8, kwa hiyo itakuwa ibada ya hija haijaanza, na unaweza kuwa umekamilisha ibada ya hija mpaka mwezi 13, lakini bado hujaondoka. Unayo fursa ya kutumia uwanja wa hija, kuwepo katika viwanja hivyo, kupata malipo makubwa kabisa, kama ninavyosema Kusali sala moja katika msikiti wa Maka ni sawa na sala 100,000 katika msikiti usiokuwa Maka. Kusali sala moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara ni sawa na kusali sala 1000 mahali pengine pasipokuwa msikiti huo. Kwa hivyo, ikiwa umekamilisha siku 5 zako za hija, ama kabla ya kuanza hija ulikuwepo katika viwanja vya Maka na Madina, tumia fursa hiyo kukusanya kiwango kikubwa cha malipo na thawabu ambacho huwezi kukipata wakati mwingine. Na ikitokea umekamilisha ibada ya hija, siku yako ya safari ya kurudi nyumbani haijafika, tumia fursa hiyo kukusanya, watu wa kisasa wanasema kukusanya maokoto, kusanya kabisa thawabu za kutosha kabisa. Ikiwa uko Madina au uko Maka, hakikisha sala zako zinakukuta katika msikiti wa Madina au sala zako zinakukuta katika msikiti wa Maka, ili uweze kupata mavuno ya kutosha katika kipindi cha hija.
Lakini swala lingine ambayo changamoto hasa upande wetu kina mama ni swala la mabishano. Watu wanapenda kubishana kwamba mbona kuna mtu alikuwa na doubt sasa, mbona msikiti wa Maka tunaswali wanawake na wanaume? Sasa msikiti wa Maka kibla kiko wapi? Yaani mtu haangalii lile lililompeleka, lakini anataka kuleta ubishi. Na kuna mtu aliwahi kurudi, basi alipokaribishwa katika kuzungumza na akina mama msikitini, akasema mimi kwa kweli nimeshangaa. Vibula huku vipo, yani vibula anakusudia kibla, kwamba mbona kipo huku, lakini tunaambiwa kule watu wote wanaswali. Kwa hiyo unamtizama huyu mtu amekwenda kule kwenye mabishano ama amekwenda kule katika utekelezaji wa ibada. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nawahusia kina mama pia tupunguze yale malalamiko ambayo au mabishano ambayo si ya lazima. Na kingine tunapoenda kutekeleza ibada si sehemu ya watu kwenda kutambiana maisha. Yani kuna watu wanataka kuleta historia za maisha kama tulivyoambiwa, kuna watu wanataka wazunguke, mtu ana selfie, anapiga picha, anafanya hivi, kumbe yule anayepiga picha mwenzio kishamaliza ibada yake, kwa sababu unapofanya tawafu unazungumza na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunafundishwa na mashehi zetu kwamba ukishafika pale omba dua zako, waombee watoto wako, ombea familia yako. Lakini unamkuta kuna mtu akifika pale atazunguka na vitabu vitatu katika kipochi, atatoa kitabu hichi. Sasa na ile sehemu ukianza kufungua vipochi, umetoa kitabu, amekuja mtu huko amekubana, huyu kakusukuma, matokeo yake umeanguka. Na ukianguka pale kuinuka ni kazi, ukidondosha kitu kuinama ni kazi. Kwa hiyo tutosheke na zile dua ambazo tunafundishwa na mashehe ama tumezisoma na kujiombea wenyewe na familia zetu. Na kuna watu wanazunguka Alkaaba wakiwa na dua za pamoja, nchi labda wamekuja taasisi fulani kutoka Indonesia, kutoka wapi, wameshikana kwa pamoja, wanaombeshana dua, vurugu. Wewe unaweza ukaona tena nimeshapotea wenzangu, naingia hapa, unakosa kujiombea dua zako, unapoteza fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ya kufika pale na kutekeleza ibada yako. Hivyo nawashauri Waislamu wote wanaotaraji kwenda kutekeleza ibada ya haji ama umra, basi wahakikishe wanapata mafunzo ya kutosha kabisa ili waweze kufanya ibada zao kwa usahihi kabisa.